Tuko katika ziara yetu hii leo, tumekuja kutembelea katika jimbo la Dimani. Kuna mwananchi mwenzetu hapa, mama mwenzetu ameunguliwa na nyumba yake. Ameunguliwa na nyumba yake kiasi kuwa hakijatoka kitu hata kimoja. Kwa kuwa mie ni mwakilishi katika mkoa huu wa Magharibi, nikaona nije hapa na mie kumfariji, kumpatia mabati ili aweze nyumba yake iweze kutengenezwa na arudi katika mazingira yake ya kawaida, arudi katika nyumba yake na watoto wake. Tukizingatia huyu mama ni mjane, kafiliwa na mume. Kwa hiyo nitoe wito kwa waheshimiwa wenzangu wote, anaotaka kutoa sadaka yake basi aje atoe sadaka ili na yeye asirike, mwanamke mwenzetu arudi kwenye nyumba yake na maisha yake na watoto wake. Kwa hiyo naamini tukitoka hapa watakuja wengi kusaidia, lakini sisi leo tumesaidia mabati na haitokuwa mwisho. Tutakuwa pamoja katika ujenzi wa nyumba hii mpaka tuhakikishe mama huyu arudi katika nyumba yake. Nashukuru sana, niwatakie kila la heri, lakini kipekee niwashukuru majirani. Kwa kweli bado Zanzibar tuna umoja na udugu. Nimeona majirani wamekusanyika, wamemfariji mwenzao. Hiyo ndio Uislamu unavyotaka. Kwa hiyo niwashukuruni sana na Mwenyezi Mungu atawalipa ujira wenu. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wangu wa vijana wilaya, yeye ndo alokuja kunipa taarifa. Lakini kipekee nimshukuru mwenyekiti wangu wa wilaya UWT na katibu wangu kwa kulikubali jambo hili na kulitilia uzito na kunipa mshawasha nije hapa nitoe msaada. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mimi ndo mwenye nyumba hii na ni mama mjane, nimefiwa mwaka jana na mume wangu ghafla. Kwa hiyo kwa tukio hili nawashukuruni sana mliokuja viongozi wetu na kutupa msaada, na mmesema msaada huu hautakuwa wa mwisho, mtaendelea inshallah. Mwenyezi Mungu akupeni nguvu, mzidi yani kunisaidia. Nashukuru sana.
Tumefika hapa kuja kumfariji mama mwenzetu, mwanamke mwenzetu. Mheshimiwa Mandoba amefika hapa kuja kumpa mkono wa pole, maana tunaita mkono wa pole. Amemfariji kwa mabati 50. Sie kama UWT wilaya ya Dimani tumefarijika kwa hilo, kuona mwanamke mwenzetu kashikwa mkono na kiongozi wetu, tumefurahi. Na ndio namna viongozi ambao tunawahitaji. Tukifikwa matatizo, viongozi wetu wawe karibu na sisi, wawe mstari wa mbele. Kwa hiyo tumefarijika sana kumuona mheshimiwa mwakilishi ambaye sasa ni mbunge kuja kumfariji mama mwenzetu hapa. Kiukweli imetufurahisha. Tuna machungu, lakini pia tumepata faraja kwa hichi tulichokipokea kutoka kwake. Maana mnajua siku zote kutoa ni moyo, si utajiri. Tumeona ameguswa, wapo wengi wanazo zaidi yake, lakini kajitoa kwa namna ya moyo na kaguswa kwa namna ambavyo mwanamke amepata matatizo, hasa ukizingatia ni mama mjane, hana mume, ana watoto. Kwa hiyo kama mwakilishi wetu kaguswa na hili, kaona aje.
Tunakushukuru kweli kweli kwa kujitolea kuja hapa leo, kuja kutuona, manake kutuona, kumuona na kutuona tangu ulipotokezea moto mpaka leo, sie tunaye pakukaa, pakula, pakunywa hatujamtupa, pakuvaa hatukumtupa. Kwa hivyo na sie tunakushukuru sana kwa kuacha pirika zako, kwa kuacha yenu, kwa kuacha kila kitu, kaja hapa na sio katufariji. Tumeshukuru kwa hilo, tunakushukuru sana na sie sana sana, asanteni, tunakushukuru.